Kwanza fahamike kabisa, sisi jeshi la polisi hususan kikosi cha usalama barabarani tuko kwa mujibu wa sheria na kazi yetu tunafanya kwa mujibu wa sheria kuhakikisha kwamba tunahakikisha kunakuwa na usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo kama kikosi cha usalama barabarani, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba usalama wa njia na watumiaji wote wa njia unakuwa salama muda wote. Kwa hiyo polisi wa usalama barabarani yuko kwa mujibu wa sheria na anaposimamisha gari anasimamisha kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tu pale mtumiaji wote wa barabara, mwendeshaji wa chombo cha moto kwa maana wale wanaoendesha magari au vile vyombo vya maringi mawili kwa maana ya pikipiki, once anapomuona askari wa kikosi cha usalama barabarani anasimamisha gari, basi atambue kabisa huyo askari anasimamisha kwa mujibu wa sheria na anatakiwa kutii yale maelekezo anayomuelewesha kwamba amesimamisha gari, basi asimamie gari aweke pembeni ili kusudi kuhakikisha ni nini anataka kuambiwa na huyo askari. Na askari anaposimamisha gari sio tu kwamba anasimamisha gari ili kusudi akukamate. Anaweza kukusimamisha tu ili kusudi aweze kukupa maelekezo ya kule unakokwenda, hali ya njia, lakini vile vile anaweza kukusimamisha aweze kukupatia elimu ya matumizi sahihi ya barabara, kama kuna chochote amebaini umeenda ndivyo sivyo. Lakini vile vile tunasimamisha haya magari kwa ajili ya kufanya ukaguzi, na sisi tunafanya ukaguzi wa kawaida kwa maana ile normal inspection. Kwa hiyo askari wa kikosi cha barabarani anapokuwa barabarani atakagua gari, atakagua, je, wewe dereva ambao unaendesha iko chombo cha moto, je, una leseni ambayo inakuruhusu kuendesha iko chombo? Lakini vile vile kunatakiwa gari yako iwe na bima. Bima ni kitu muhimu kwenye usafiri, kwa hiyo lazima ahakikishe, je, hiyo gari yako ina bima. Lakini vile vile kwa huku upande wa Zanzibar tunatakiwa gari iwe na road license kwa maana ya leseni ya njia vile vile itakuwa nayo. Lakini zaidi ya hapo kuna ule ukaguzi wa kawaida ambao askari anaweza akakagua pale gari anapokuwa amelikamata. Taangalia, je, gari yako ni zima, matairi mazima au gari ina taa na vitu kama hivyo. Je, mikanda kwenye gari ipo? Abiria wamefunga mikanda na wewe mwenyewe dereva umefunga mikanda. Kwa hiyo ni ukaguzi wa kawaida ambao askari anapokuwa barabarani anaufanya. Huo tunaita ukaguzi wa kawaida. Lakini ule ukaguzi ambao unakwenda ni technical zaidi, wa kiufundi zaidi, wapo wenzetu kwa huku Zanzibar, watu wa idara ya usafiri na usalama barabarani ndio wanaoshughulikia swala zima la ukaguzi wa namna hiyo.
Labda katika usimamishaji tunatumia alama gani ya kumsimamisha mtu?
Askari anaposimamisha gari atainua mkono juu, atainua mkono wa kulia juu, akiashiria kwamba unatakiwa usimame, zaidi atakudirect gari yako uweke pembeni. Kwa hiyo wewe kama dereva unatakiwa uweke gari pembeni, kama ambavyo madereva wote naamini wamepata elimu hiyo wanapokuwa wanasoma katika vyuo vyetu vya udereva. Kwa hiyo dereva atasimamisha gari yake na kumsikiliza basi huyo askari anakuambia nini.
Ipo changamoto moja ambayo nimekutana nayo, wananchi wakiwa wanalalamika kuhusiana na askari kuzuia kwa kutumia nguvu vyombo vya moto hususan hivi vya maringi mawili. Hilo liko vipi? Ni sheria inamruhusu kufanya vile?
Ya, labda tu ifahamike kwamba hao wenzetu wa vyombo vya maringi mawili kama inavyotambulika, au wao wenzetu wa pikipiki, mara nyingi wamekuwa wakisimamishwa huwa hawatii sheria. Mara nyingi mtu anasimamishwa kwa utaratibu kabisa, lakini yeye huwa hatii sheria ya kusimama, na wakati mwingine anakimbia. Na ndio maana wakati mwingine unakuta askari akisimamisha iko chombo cha moto atawahi kuzima ili kusudi naye kuhakikisha kwamba je, anakuwa salama pale anapoendelea kuongea na yule dereva wa hii maringi mawili. Maana mwingine unaweza ukamsimamisha wewe wakati unaendelea kumuhoji akatoa chombo akakuletea athari wewe. Kwa hiyo askari atahakikisha kwamba je, hiki chombo kiko safe kwake yeye, lakini hata kwa yule dereva na mtu aliyompakia. Lakini nitoe tu wito kwa hao wenzetu ambao wanatumia vyombo vya maringi mawili, tuhakikishe kwamba unatii sheria za usalama barabarani kama zilivyo kwa mujibu wa sheria. Na tunasema kutii sheria bila shuruti. Kama wewe kweli dereva una leseni, pikipiki yako ina bima, una leseni ya njia kwa huku Zanzibar, lakini vile vile wewe mwenyewe umevaa kofia ngumu, sioni sababu ya wewe kama dereva kuanza kumkimbia askari. Na yule anaokimbia basi askari ni yule mtu ambaye anajua kabisa yeye hajafuata sheria fulani katika vitu ambavyo anatakiwa awe navyo. Hao ndio mara nyingi utakuta wanakuwa na ile kuanza kukimbia na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo sheria haimruhusu lakini askari kutumia nguvu kusimamisha usafiri.
Askari anavyokamata inategemea na mtu anomkamata. Wewe kama umesimamishwa na askari umetii sheria, askari sidhani kama kuna haja ya kutumia nguvu, hatatumia nguvu. Lakini wewe kama askari amekukamata na usitake kufuata sheria, ndio pale atakapotumia nguvu ya kadri.
Na askari huwa hatumii ile nguvu. Kwanza atakapokuwa anakukamata vile, atahakikisha kwamba wewe uko safe na yeye yuko safe. Kwa hiyo tu ni waase watumiaji wa hivi vyombo vya moto. Unapokuwa barabarani, askari anapokusimamisha, akusimamishi ili kusudi tu akukamate. Sisi kazi yetu kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Tunahakikisha usalama wako wewe. Wewe utakapopata athari ya kupata ajali, aidha hujavaa kofia ngumu kwa mfano, ukapata ajali, ukapata majeraha au ukapoteza maisha, itakuwa ni athara kwanza kwa taifa, itakuwa imepoteza nguvu kazi, lakini vile vile utaleta matatizo kwa wale wengine ambao utakuacha, ambao ni tegemezi wako. Tufahamu kabisa familia zetu hizi ni za hali ya chini. Mtu mmoja utakuta kwenye familia anategemewa na watu wengi. Sasa wewe utakapokuwa umeumia, umelala hospitali, naamini kabisa kuna watu ambao wanakutegemea wewe, nao watapata athari kutokana na kutokuwepo kwako wewe kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo familia itayumba. Kwa hiyo tuhakikishe tu kwamba kuvaa kofia ngumu si kwa ajili ya askari asikukamate, hapana, ni kwa ajili ya usalama wako wewe, lakini hata yule uliompakia. Lakini vile vile kuwa na leseni ya udereva, hii ni usalama wako wewe mwenyewe pale utakapopata matatizo yoyote. Na niende zaidi tu, kuna watu ambao wanaendesha vyombo vya moto kwa kutokuwa na leseni. Lakini mbaya zaidi, wapo vijana ambao wanaendesha hivi vyombo wamekabidhiwa kabisa na wazazi wao waweze kuviendesha hivi vyombo vya moto, na wakijua kabisa hawana driving license ambayo inaweza kumwezesha kuendesha chombo hicho. Sheria yetu ya road transport, sheria ile sura ya 7, sheria ya mwaka 2003. Ukisoma pale sheria ya kifungu namba 81 kifungu kidogo cha kwanza kinasema kabisa mtu yeyote ambaye anaendesha chombo cha moto akiwa hana leseni ya kumwezesha kuendesha chombo hiko, huyu mtu atakuwa ametenda kosa. Lakini vile vile kifungu kidogo cha pili, mtu yoyote ambaye atamkabidhi mtu chombo cha moto kukiendesha akijua kabisa mtu huyu hana leseni ya kumwezesha kuendesha hiko chombo, naye atakuwa ametenda kosa. Kwa hiyo hapa tuangalie tu, wewe hata unamkabidhi mtu chombo cha moto ukijua hana leseni, na wakati mwingine mtu anaweza kujitetea kwamba mimi sikujua kwamba huyu mtu hana leseni. Wewe ni wajibu wako kuhakikisha kwamba je, huyu mtu ninayemkabidhi ana leseni ya kuweza kuendesha hiki chombo. Kwa hiyo ni vizuri ukajiridhisha kuiangalia leseni yake, kama mtu tu amekuja kuazima chombo au vinginevyo, au mtu umempatia ajira, basi uione leseni yake, na ikiwezekana utunze kumbukumbu za hiyo leseni yake. Toa kopi, ubakiwe nayo kopi, uwe na faili la huyu mtu, ili kusudi siku yoyote ikitokea yoyote, hata dereva akikimbia, basi kumbukumbu zake zile sisi tunazipata kutoka kwako.
Kuhusiana na trafiki ambayo wanakuwa barabarani kujificha, hilo lipo vipi?
Ndani ya mkoa wetu sijapata malalamiko kama hayo. Ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi sijapata malalamiko kama hayo ya askari kujificha na kusimamisha gari kwa ghafla. Lakini tu malalamiko ambayo nimeyapata mara nyingi ni wao madereva wa hivi vyombo vya umma, kwa maana ya madaladala, mara nyingi kuto kuwafikisha watu kwenye vituo, kuwaachia njiani kwa maana ya kukatisha ruti, lakini vile vile unyanyasaji kwa upande wa wanafunzi. Mara nyingi wanafunzi wamekuwa wakinyanyaswa. Mwanafunzi analazimishwa asubuhi anapoamka nyumbani basi aje na hela kamili, yani kama nauli shilingi 200 basi aje na shilingi 200, asije na shilingi 500 au shilingi 1000. Huu ni unyanyasaji. Lakini vile vile dereva anawazuia wanafunzi wasipande kwenye magari mpaka watu wazima watakapojaa ndipo yule mwanafunzi aweze kupanda. Sasa anakaa kituoni muda mrefu, anapigwa na jua, lakini gari imefika na kondakta anamwambia asipande kwenye gari mpaka pale gari itakapokuwa imejaa. Huu ni unyanyasaji. Huyu mwanafunzi yani hapati ile hamu ya kesho tena kwenda shule. Anawaza kabisa asubuhi anapoamka nyumbani kwamba ndo naenda sasa kwenye zile shida za barabarani. Kwa hiyo tu nitoe wito kwa watumiaji wote wa barabara, hata sisi wazazi, pale unapokuwa mwanafunzi anapanda kwenye gari na ananyanyaswa na dereva au kondakta mara nyingi, basi sisi tuwe watu wa kwanza kumsemea. Tuna kauli yetu tunasema abiria paza sauti. Tumsemee huyu mwanafunzi. Sababu wewe unapanda kwenye gari unaona mwanafunzi ananyanyaswa, huyu sio wako wewe, lakini na wewe wako huko aliko naye anapata matatizo kama haya. Kwa hiyo tuwe wamoja kuhakikisha kwamba watu wanafuata sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Lakini vile vile hiyo ya kusema kwamba askari anajificha na kuja kusimamisha, nitoe tu wito kwa madereva. Madereva wajitahidi au wafuate sheria na kanuni za barabara. Umefika sehemu umekuta kuna kivuko cha waenda kwa miguu, unatakiwa usimame umpishe yule anayotembea kwa miguu ili kusudi aweze kuvuka.
Lakini vile vile umeenda umekuta kibao cha spidi ya 40, spidi ya 50, basi nenda ule mwendo ambao unastahili ili kusudi kuondoa hayo sintofahamu. Mimi naamini kabisa kama wote tutafuata sheria, hakutakuwa na mgongano wowote.
Kwani kuna idadi maalum ambao daladala wanatakiwa wapandishe wanafunzi?
Hatuna idadi maalum, lakini tu unaangalia, je, umechukua watu wa kiasi gani kwenye ile gari yako, wasizidi sana lakini wasipungue sana. Tunafahamu nao wanafanya biashara. Kwa hiyo kujaza gari wanafunzi pekee hatopata ile faida, lakini kama watu wazima wameshakaa kwenye siti, basi chukua idadi ya wanafunzi kadhaa ili kusudi tuweze kuwasaidia nao wafike nyumbani kwa haraka, lakini ile asubuhi wanapokwenda shuleni na wenyewe wafike kwa haraka, wajisikie nao ni sehemu ya jamii, tusiwanyanyapae.